Hii ni Bibo Media.
Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trendi katika klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na kitendo cha mchezaji Bernard Morrison kuwatukana mashabiki wa soka Tanzania. Tulimshuhudia akiweza kujirekodi. Kama hujaweza kushuhudia video hiyo, basi unaweza ukapita katika ukurasa wa Instagram wa Bernard Morrison. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia mchezaji huyo baada ya kujirekodi akionyesha mashabiki wa soka wanaomchukia, aliweza kuwapa ujumbe mfupi na kuwapa kidole cha katikati. Hii ikiwa na maana kwamba Morrison huwaga ni mchezaji ambaye anafahamika kwamba ni mtovu wa nidhamu, na kiupande mwingine watu wengi wameweza kulichukulia hilo kama ni pigo ama ni kitendo kibaya, sababu ukiangalia Morrison ni mchezaji ambaye kila mtu anamwangalia na kila mtu anajifunza kutoka kwake, hadi watoto wanajifunza kutoka kwake. Akionyesha ishara ya kidole cha kati, anamfundisha nini mtoto na jamii nzima? Jamii inamwangalia Bernard Morrison. Ukiangalia yeye ni icon, yaani kioo cha jamii. Sasa kwa upande mwingine tumeona Simba wameweza kutoa majibu kuhusiana na hishu hiyo ya mchezaji Bernard Morrison kutukana. Unavyoambiwa siku ya tarehe 16 tumeshuhudia kocha wa klabu ya soka ya Simba baada ya kumaliza mchezo dhidi ya KMC aliweza kuulizwa maswali na waandishi wa habari. Moja kati ya swali ambalo aliulizwa video ya mchezaji Bernard Morrison inayo trendi kupitia mitandao ya kijamii. Je, anaiongelea vipi kama kocha wa klabu ya soka ya Simba? Kwa upande wake, cha kwanza aliweza kutabasamu na kusema kwamba video ameiona. Lakini kwa upande mwingine Morrison ni mchezaji kama wachezaji wengine na anaweza akafanya kitu kutokana na mapenzi ya timu, kwa sababu anaipenda timu yake na yuko tayari kuipambania timu yake ya soka ya Simba. Ndio maana aliweza kufanya kitu kile, lakini kwa upande wake ile haikuwa ishara mbaya, ni just tu ujumbe. Kwa upande mwingine, kocha wa klabu ya soka ya Simba akasema kwamba mtu yoyote yule akiwa na mapenzi na timu yake basi yuko tayari kuipigania kwa namna moja ama nyingine. Na kumalizia akasema hivi, kikosi cha Simba yeye anadili nacho akiwa uwanjani na anamwangalia Morrison akiwa uwanjani, lakini akiwa out of pitch, yani nje ya uwanja, hatodili na mchezaji huyo. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tukutane wakati mwingine.